Fahamu Riziki Mkali Malela, bingwa wa kareti, aliyebukia katika tiba asili kwa uwezo wa jini Subian. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea makala hii, mimi naitwa Ananias Edgar. Mwaka 1988 katika ardhi ya Tumbili huko Sikonge Tabora, alizaliwa mtoto wa kiume, akaitwa Riziki. Riziki akakua, akaenda shule mpaka kidato cha 4. Shule ikamshinda, akaibukia kwenye kareti. Huko alipiga kiputi cha ukweli mpaka kufika Burundi. Akarudi Tanzania akiwa na ndoto nyingi maishani. Akakimbilia Dar kusaka life, mara pap uganga ukampenda zaidi. Akasota akasoteka, akateswa akateseka. Mwisho akaamua kukubaliana na hali. Akapiga mbishe za matibabu ya watu na sasa anaishi kwa raha na furaha na wake zake wawili. Zile shida na karaha zimekuwa historia katika maisha yao. Wote tuseme amen. Riziki ni firstborn wa familia ya watoto wanne ya mzee Mkali Malela. Alipokuwa shule alipenda sana michezo. Alipomaliza shule akaamua kujiunga na chuo cha ukareti kutimiza shauku yake mbali na kufanya biashara. Ilikuwa ni mwaka 2010 mpaka mwaka 2013. Mwaka 2013 alikuwa ni moja ya best student waliochaguliwa kwenda kuiwakilisha Tanzania huko Burundi na kufanikiwa kurudi na taji la mkanda wa kijani. Aliporudi toka Burundi, aliamua kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha, huku akiendelea na biashara zake kama kawa. Miaka miwili baadaye, Mungu akampatia wa kufanana naye. Maisha ya mke na mume yakaendelea. Wakafanikiwa kumpata mtoto mmoja wa kiume huku akiendelea kuwa busy na shughuli za ujasiriamali jijini Dar es Salaam, Tanzania. Miaka miwili baadaye akaja kupatwa na kisa cha kustaajabisha maishani mwake. Ilikuwa ni mwaka 2016, usiku wa manane, akiwa usingizini, aliota ndoto ambayo ilikuwa ni ya kutisha zaidi. Aliota akiwa ndani ya msitu mkubwa uliozungukwa na maji kila sehemu. Maajabu ya msitu huu ni kwamba miti yote ilikuwa inafanana urefu kasoro mti mmoja tu uliokuwa katikati ya msitu huo ambao ulikuwa mrefu zaidi. Katika kuangaza huku na huko, akagundua mti huo ulikuwa ni mbuyu. Basi bwana, akiwa anaendelea kushangaa sijue hili wala lile. Mara upepo mkali ukawa unavuma kwa sauti kama radi, huku vicheko vikali vikawa vinasikika kwa mbali. Hofu kubwa ikamshika asijue nini cha kufanya. Akiwa katika hali ya hofu na mashaka, ghafla moyo wake ukapiga pa. Ni baada ya kumwona mwanamke mrefu, mweupe aliyevaa nguo nyeupe na nywele ndefu zilizokuwa na rangi nyeupe, akiwa anacheka kwa kicheko kikali. Kila kiumbe kikaanza kuongea kwa lugha isiyoeleweka. Baadaye akaanza kuongea kwa lugha ya Kiswahili, akisema, Riziki Mkali Malela, Riziki Mkali Malela. Najua utajiuliza maswali mengi sana kwa nini uko hapa. Kusudio langu la kukuleta hapa ni kukudhihirishia kwamba nakupenda kwa dhati na niko na wewe kwa muda mrefu sana. Nataka ujue kwamba kwa sasa nataka niwe bega kwa bega na wewe.
Yote haya nayafanya kwa sababu ya vita vya kidunia ninavyoviona mbele yako. Nitakulinda, nitakuthamini, nitakuwa mlinzi wako mahali popote utakapokwenda na utakapolala. Ila tu sharti langu ni moja, usithubutu kunisaliti. Ukinisaliti nitakuja kukufanyia kitu kikubwa kitakachokuwa tishio duniani. Hilo ni sharti moja kubwa, lakini kuna masharti mengine yatakayokuja ambayo utatakiwa uishi ndani ya masharti hayo kwa maisha yako yote. Ukikiuka moja masharti hayo utakuja kujuta kwa kilio na kusaga meno. Baada ya hapo, akanyanyua mkono wake kwa nyuma kama anapokea kitu. Alivurudisha akawa na kitu kama peni hivi mkononi mwake. Kisha akamwambia afungue vishikizo vya shati lake na kisha akamwandika kifuani maneno ya Koran. Baada ya hiyo akamwambia, kwa heri, tutaonana siku yeyote, mahali popote. Kisha akatoweka. Baada ya kutoweka tu, jamaa kazinduka usingizini. Riziki anasema, alivyozinduka hakuwa na hofu wala mashaka yeyote yale. Kuonesha ujasiri akatoka na nje kabisa kwenda msalani. Kivumbi kilianza alivyorudi kitandani na kuanza kukumbuka ndoto hiyo. Akakumbuka maneno yote aliyoambiwa na jinsi kiumbe kile kilivyomchora kifuani. Akajipa matumaini ya kwamba ilikuwa ni ndoto tu ya kupita. Lakini alivyofunua kifuani tu kujihakikisha hakuamini macho yake. Aliruka kitandani mithili ya mtu aliyemwona nyoka kwenye shuka. Yalikuwa ni maandishi yale ambayo alichorwa akiwa kwenye ndoto. Hapo sasa hali ya hewa ilibadilika ghafla. Kipindi hicho ikumbukwe mkewe alikuwa mkoani Tabora, alikwenda mara baada ya kujifungua mtoto wao wa kwanza. Basi bwana, jasho jingi likaanza kumtoka huku mapigo ya moyo yakienda kwa kasi isivyo kawaida. Akawa anapigia watu simu hovyo hovyo usiku huo. Piga simu hakuna anayepokea. Simu simu na wewe, hola. Akazidi kuchanganyikiwa. Yaani kifupi alimpigia yeyote ambaye alimsevu kwenye simu yake kuanzia baba, mama, hadi mganga wa asili aliyemsevu kwenye simu yake, hola. Bwana we, akajua leo nimepatikana au tuseme kufa kwa nyani nini. Akajaribu kumpigia simu rafiki yake akapokea. Halo, kaka naomba uje nyumbani mara moja.
Kuna nini Riziki?
Kaka mkubwa wewe njoo bwana. Huwezi nielewa kwa simu. Nakuomba bwana ndugu yangu njoo mara moja.
Aise, siwezi kuja kaka kwa sasa. Si unajua shemeji yako anaumwa. Siwezi mwache peke yake.
Basi ilibidi Riziki amsimulie kila kitu kilichomtokea usiku huo mwanzo mpaka mwisho rafiki yake, na jinsi alivyoshuhudia yale maandishi ya Korani kwenye kifua chake. Rafiki yake akamtaka atulie mpaka kukuche, kisha asubuhi yake atampeleka kwa bibi moja ambaye ni mganga wa asili maeneo ya Boko, Dar es Salaam. Na kweli kulivyokucha, rafiki yake akamchukua akampeleka kwa huyo bibi. Maajabu alivyofika tu kwa huyo bibi na kumwelezea kilichomsibu. Bibi akajibu, pole na hongera. Nathubutu kukuambia hongera kwa sababu hiki kitu kilichokukuta wewe sio cha shari, ni kitu cha heri tu. Na wewe sio mtu wa kwanza kukutwa na hali kama hizi. Cha msingi wewe ni kuvumilia. Huyu aliyokutokea ni jini. Ni jini ambaye amekupenda. Hebu mvumilie tu na wala usiwe na mawazo mengi sana kwa kipindi hiki. Mara nyingi mambo haya yanajitokeza maeneo ya Mombasa, lakini huku Tanzania ni mara chache sana. Na huyu jini yupo kwa ajili ya kukusaidia kama alivyokuambia na atahakikisha hatapoteza furaha yako. Alivyokuambia usimsaliti anamaanisha kwamba usimwendee kwa mganga yeyote, wala usimwendee makanisani wala misikitini. Utakapothubutu kufanya hivyo kweli atakufanya kitu kibaya sana. Alikuwa na wewe kwa muda mrefu, hata kipindi bado hujaoa. Alisema huyo bibi. Riziki anasema alivyorudi nyumbani akaenda kwa jirani yake mzee Ndava, ambaye alimwambia maneno yale yale aliyoambiwa na yule bibi. Hali ambayo ilimzidishia mawazo mengi sana sijui nini cha kufanya. Aliamua kujikokota huku na kule, kufanya hiki na kile, walau mawazo yaondoke au yapungue kabisa. Lakini wapi, hali ilizidi kuwa mbaya zaidi.
Akawa muda wote anawaza kisa hiko huku akitamani ingebaki kuwa ni ndoto pekee. Cha ajabu katika kipindi chote cha kuhangaika, anasema kila akifungulia redio au TV alikutana na wimbo wa Zedi Anton Mpenzi Jini. Hali ambayo ilimfanya yeye na rafiki yake kustaajabu na mwisho kuamua kucheka tu. Ni kama kusema nacheka lakini naogopa. Bwana we. Siku ya tatu, Riziki anasema, alipoamka asubuhi alikutana na pesa juu ya neti ya kitandani mwake ambayo hajui ilifikaje hapo. Ilikuwa ni 49,000 tena noti mpya kabisa. Ilibidi arudi tena kwa yule bibi mganga. Bibi akamwambia, hiyo ni sehemu ya furaha aliyokuahidi yule jini. Cha msingi sasa hiyo hela usiitumie mpaka atakapokuja kukupa masharti yake. Ndipo utaanza kuitumia hiyo pesa. Basi bwana, akarudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa kabisa kwa mawazo. Pesa hizo aliamua kuzihifadhi, kipindi hicho chote hayo yanamtokea. Baba yake wala mke wake hakuwaambia chochote kilichomkuta. Hivyo aliamua kumwelezea baba yake mzazi ambaye alimuelewa huku akimsisitiza simwambie mkewe. Lakini baba ni kama kaba ilimzidia na kuamua kumweleza mkewe. Hali iliyoamsha sintofahamu katika familia yake. Mke alikataa kuendelea kuishi na jamaa kwa madai ya mumewe kuwa eti alikuwa anautafuta utajiri wa majini kwa muda mrefu. Akaendelea kueleza kwamba utajiri wa majini una masharti ya kutoa kafara, hivyo hawezi kuendelea kuishi naye kwa sababu anaweza mtoa kafara mtoto wao. Du, ilikuwa patashika nguo za ndani kutoboka na za nje kusalimika. Riziki anasema, kiukweli hali hiyo ilizidi kumshinda kuhimili. Rafiki zake wakawa na mshauri mambo mengi, lakini kikubwa ni swala la kwenda kanisani kuombewa au msikitini kusomewa dua maalum na hali hiyo itamuondoka. Anasema aliamua kuchukua uamuzi wa kwenda kanisani kuombewa. Kanisani kweli aliombewa na kupewa neno la faraja katika maisha yake. Kimbembe alivyorudi nyumbani, anasema alipatwa na homa ya ghafla isiyokuwa ya kawaida. Malaria sio malaria, UTI sio UTI, wala typhoid sio typhoid, ilikuwa ni balaa. Alipokwenda hospitali kupima vipimo vyote, hakuna kitu alichogundua. Hiyo ikaenda ikapita. Siku nyingine tena, akaamua kwenda kwa imamu wa msikiti ambaye pia alimsomea dua maalum ya kumuondosha huyo jini, lakini alikuja kupatwa na hali ile ile ya mwanzo alivyotoka kuombewa kanisani. Ilifikia kipindi anasema alikata tamaa kabisa na kuamua kukubaliana na hali. Lakini aliamua kwenda Tabora kwanza kwa wazee wake. Huko walizungumza, mwishowe walikubaliana aende kwa mganga ili aone namna kumsaidia. Basi bwana, kweli wakaenda kwa mganga ambapo akafanya mambo yao ili waweze kumpandisha huyo jini wazungumze naye. Katika mazungumzo hayo Riziki anasema, ndipo jini huyo alipoamua kumpa masharti yale ambayo alimuahidi kwamba atampa. Masharti hayo ni kama yafuatayo. Kwanza, anatakiwa kuswali swala za kila Ijumaa. Mbili, hatakiwi kuzini, ila aliruhusiwa kuoa ndio maana alimwacha aoe hata kipindi bado hajamtokea. Tatu, pesa zote atakazokuwa anampa asizipeleke benki mpaka atakapompa ruksa kufanya hivyo. Na kumhakikishia kuwa hawezi ibiwa na yeyote yule. Nne, anatakiwa afunge ndoa na mke wake mara moja, kwani mkewe alikuwa anaishi naye hakumuoa kwa ndoa takatifu. Tano, kila Ijumaa lazima afushe ubani ndani mwake. Sita, kutoa sadaka kwa watoto yatima kila mwaka kwa fedha atakayokuwa anaitoa. Lakini pia alitakiwa kutokutumia sigara, pombe na chochote kile cha ulevi. Baada ya kumpatia masharti hayo, huyo jini aliondoka na kisha fahamu kumrudia Bwana Riziki. Unaweza sema ni kama movie au kisa cha kutungwa. La hasha, ni kitu halisia kabisa kilimkuta Bwana Riziki Mkali Malela. Baada ya yote hayo kupita, hatimaye yeye na mkewe waliamaliza na kuamua kurudi Dar es Salaam kuendelea na maisha mapya chini ya masharti ya jini Subian. Jini ambaye amekuwa akiwahudumia katika maisha yao mpaka ndoa. Na hata siku alipoamua kuoa mke wa pili, mahari alitoa jini Subian.
Siku moja, wakiendelea na harakati za kimaisha, Riziki anasema alichukuliwa na jini Subiani mpaka kwenye makazi yao huko baharini. Alichoshuhudia ni mazingira mazuri sana huku ikiwa ni hali ya nuru muda wote. Kwa maana, ukiwa huko Riziki anasema huwezi jua kama ni asubuhi, mchana au usiku, yani muda wote ni nuru tu. Alitembezwa tembezwa katika makazi hayo na jini mwanamke, ambaye alipewa jukumu la kumfanyia hivyo. Alionyeshwa siri nyingi ambazo hakutakiwa kutoa kwa watu. Kifupi, ibaki tukusema mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mungu huyu huyu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana kwa jinsi yake. Amen. Riziki alikaa huko kwa siku ya tatu na kutambulishwa kwa wazazi wake jini Subian. Kumbe nao wana wazazi, eh? Ndiyo, wana wazazi kama sisi. Alivyorudi duniani alikuwa na kanzu nyeupe iliyoloa maji chepe chepe, ili hali alikuwa amevaa nguo zingine kabisa. Alikutwa ufukweni na kusaidiwa na wavuvi ambao walimpeleka mpaka nyumbani kwake anapoishi Kunduchi. Tangu siku hiyo, amekuwa ni mtu wa kuoneshwa mambo mengi hususani miti ya dawa ya maradhi mbalimbali ya binadamu. Watu mbalimbali wamekuwa wakienda kwake bila hata kujitangaza kwa namna yeyote ile. Anyways, ibaki tu kusema kwamba Riziki tangu anazaliwa hakuwa na mpango wala wazo la kuwa siku moja atakuja kuwa mganga wa kienyeji. Anatibu maradhi mengi kwa msaada wa jini Subian. Huu sio ushirikina, maana wa Afrika bwana sijui tumerogwa na nani. Mtu akisikia jini tu anawaza ushirikina, ili hali kuna majini mazuri tu hata Dr. Shafi The Don anathibitisha. Na ndiyo maana Riziki amepewa masharti ya kuswali swala tano, kufunga ndoa na kadhalika. Kitu ambacho watu wanatakiwa kuelewa ni kwamba majini ni viumbe kama viumbe vingine vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna majini mabaya na mazuri kama ilivyo kwa binadamu. Wapo binadamu wema na wabaya. Tubadilikeni Afrika. Riziki anasema hakutaka kutoa historia hii kwa lengo la kujitangaza. No, isipokuwa tu anataka kueleza ni namna gani binadamu tunavyopitia katika changamoto na matatizo mbalimbali ambayo wakati mwingine ukafikiria ndiyo mwisho wako, kumbe ni moja baraka ambazo Mwenyezi Mungu ameamua kukupatia. Kwa upande wangu historia yake imenigusa sana na kuniogopesha kwa wakati mmoja. Wewe je, mpigie basi Riziki Mkali Malela kwa namba yake ya kusimulie mwenyewe kisa chote kabisa. Namba yake ni anza na alama kujumlisha 255 76 60 40 056. Na kwa kumalizia tu, miongoni mwa huduma anazotoa ni pamoja na kuunganisha viungo vya mwili vilivyovunjika au kuteguka kwa kutumia miti. Kutibu vidonda sugu vya ajali vilivyodumu kwa muda mrefu bila kupona wala kusikia dawa. Kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti. Presha ya kupanda na kuangamiza majini wote wabaya. Kufuta makovu ya aina yote, kuongeza kinga za mwili dhidi ya uadui. Kinga za miji dhidi ya uadui, kinga za biashara dhidi ya uadui. Machango aina zote, pumu, maradhi ya ganzi za miguuni, kuondosha mikosi na kupandisha nyota. Kutibu kigugumizi kwa mtoto mwenye umri wa miaka 2 hadi 6. Tiba ya kuacha pombe na sigara, huduma ya tafsiri za ndoto na kadhalika. Kwa wale wenye maradhi mbalimbali, ushauri wake anasema anza na hospitali. Usipoona dalili zozote za uafueni, wasiliana naye kwa simu namba hizi, narudia tena. Anza na alama kujumlisha 255 76 60 40 056 au anza na alama kujumlisha 255 716 75 73 73. Lakini pia unaweza kumpigia kwa ushauri wa mitishamba kulingana na tatizo lililonalo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Ananias Edgar.